Swala la elimu. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki imeamua kutii amri ya kuzuia magari yake ya kitalii yenye namba za usajili wa Tanzania kutochukua au kushusha watalii kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta nchini Kenya, uamuzi uliotolewa mwaka jana licha ya kwenda kinyume na mkataba wa ushirikiano wa mwaka 1985. Temaruge Kasuga anakuja na maelezo zaidi.
Uamuzi wa Tanzania kutekeleza agizo la kuzuia magari ya watalii yenye usajili wa nchi yake umekuja baada ya Kenya kuyazuia licha ya mataifa hayo kusaini mkataba wa ushirikiano mwaka 1985, lakini sasa Nairobi inaonekana kukiuka kile ambacho walisaini na wakitaka uwepo wa mkataba mpya. Waziri wa Ushirikiano wa Afrika Mashariki Daktari Harrison Mwakyembe amesema baada ya kutolewa amri hiyo kulikuwepo na mazungumzo ya mawaziri hao wenye dhamana ya utalii, lakini mawaziri hao wawili hawawezi kutoa uamuzi.
Wizara ya Maliasili na Utalii iliomba Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki iandae kikao hicho cha pamoja katika muda uliopangwa. Sasa kwa kuzingatia historia na uzito wa suala lenyewe, Wizara ya Ushirikiano wa Afrika Mashariki iliona umuhimu wa kuhusisha wizara zingine zaidi zinazohusika na suala hili zima: Wizara ya Uchukuzi, Mambo ya Nje, Viwanda na Biashara, Fedha, Ulinzi, Mambo ya Ndani na vile vile kamati ya Bunge ya Ardhi, Maliasili na Mazingira na viongozi wa sekta binafsi, ili tupate msimamo wa nchi pamoja kabla ya kukaa na wenzetu wa Kenya.
Naibu Waziri Daktari Abdalla Saadala amesema hatua iliyochukuliwa na nchi ya Kenya haikuwa na usawa, hivyo kunahitajika mazungumzo yatakayoleta usawa wa nchi zote mbili.
Mashirika yetu ya viwango, haya mamlaka yote ya viwango yanazungumza lugha moja, na zimekuja items karibu, kuna vifaa au vitu ambavyo
Capacity.
ukitoa Tanzania ukipeleka Uganda, ukipeleka Kenya, inakuwa sasa ona kwamba kuna kitu kimoja kimetambulikana, na ili upeleke kule inabidi upatikane cheti cha uasilia, labda huyu ndio hicho unachozungumza kwamba ni tozo, lakini hakuna tozo nyingine. Bila shaka kuna zile tozo ndogo ndogo za halmashauri ambazo kwa vyovyote vile ni tozo za ndani, na hizo pia nazo tunafanya jitihada tuweze kuziainisha na kuzilazimisha.
Suala hilo linaonekana kuigusa wizara nzima, kwani katibu mkuu na naibu katibu mkuu kila mmoja naye akaamua kugusia mkataba uliosainiwa mwaka 1985.
Kama hizi serikali mbili tulisaini mkataba mwaka 1985, inakuwaje sasa hivi ndio hili swala linakuja Kenya? Kwa nini sije mwaka jana, mwaka juzi au hata mwaka 1090? Sasa ndio hapo na nyinyi mngefanya utafiti wenu. Sisi hapo hatuhusiki. Mngeenda kwenye hao watu wa tour operators labda wa maliasili waweze kwa nini kulikoni haya mambo yafanyike sasa tena. Mheshimiwa mwenye, labda ningetumia hii nafasi pia kuelaborate kitu kimoja kwamba mwelewe pia kwamba mambo ya utalii 100% yako kwenye mambo ya common market, eh?
Ndio.
100% Hayako.
Hayako. Yeah.
Sasa sisi kama nchi mbili, pamoja na kwamba tuna huo mkataba, lakini kuanzia mwaka jana nadhani mwezi wa pili tulikubaliana kwamba tuiangalie haya mambo bilateral na process inaendelea.
Walilalamika, lakini wakasema hata hivyo usumbufu ni kidogo sana, kwa sababu wale watu wa shuttle wana magari ambayo yako registered Tanzania, lakini pia wana branch ya magari ambayo yako registered Kenya. Kwa hiyo watakachofanya wao ni kuchukua magari ya Kenya kwenda kuchukua watalii na kuja kubadilishana kwenye mipaka iliyokubalika. Kwa hiyo wanasema wao hawana tatizo. Kwa hiyo wanafikiri hiyo haina tatizo. Na basically wao walikuwa wanasema kwamba kwa sababu katika yale makubaliano tunataka kufanya hiyo kuipitia ile MOU, kuna masuala mengine ambayo Kenya anayataka. Sasa yale ni worse zaidi kuliko haya. Kwa hiyo nafikiri the way we are okay.
Mkataba wa mwaka 1985 kati ya Kenya na Tanzania ulilenga kutoa mwongozo wa ushirikiano katika sekta ya utalii, lakini kwa sasa serikali ya Nairobi inaonekana kutaka kubadilisha mkataba huo wakiamini hauna usawa. Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.